Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama na mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu kemkem za kimichezo ndani na nje ya Tanzania saa 24 popote ulipo, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umeweza kufanya jambo hilo la kubonyeza alama nyekundu na kisha kuweza kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka unakuwa unapata taarifa zetu murua saa 24. Bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wawakilishi katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia kule Kafu sasa, ambako nashuhudia kwamba wakisubiri kuweza kuona hatima yao ya kuelekea nusu fainali itakuwa vipi, ni kati ya nani na nani itajulikana. Bana, ukirudi kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, Young African wamezidi kuweza kufanya vizuri na kuweza kufanya klabu ya Yanga kuendelea kusalia katika vile kinara katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa unafahamu kwamba hivi karibuni kuliweza kuzuka sakata moja kubwa mno kweli kweli, likiweza kumuhusisha mchezaji wa klabu ya Azam Sport, Azam Football Club, kati ya Prince Dube na uongozi wa klabu ya Azam FC, ambapo baada ya Prince Dube kuweza kutangaza kwamba anaomba kuvunja mkataba na klabu yake ya Azam, na ndipo uongozi wa Azam ukatoka hadharani na kuweza kutangaza kwamba mchezaji wao ameweza kuomba kuvunja mkataba na wakampa masharti ya kuvunja mkataba wake, ambapo ilidaiwa ya kwamba angepaswa kuweza kulipa zaidi ya dola 300,000, takriban shilingi milioni 700 na ushee huko, ili aweze kufanikiwa kuvunja mkataba. Lakini unaambiwa Prince Dube yeye alipeleka dola 200,000 kwenda kuvunja mkataba wake na Azam, wao wakaweza kukataa, wakasema kwamba inapaswa aweze kuongeza mkataba. Sasa toka hapo Prince Dube alikuja kuongea kwa mara nyingine, akasema ya kwamba chanzo cha kumfanya aweze kuondoka pale Azam FC ni kwamba viongozi wa Azam FC sio waadilifu, kwamba endapo hata timu ikifungwa basi wao wanashangilia timu yao kufungwa, hawahofi chochote wala hawawazi chochote. Ni kana ya kwamba Azam FC hawana malengo yoyote ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Na hiyo ndio ilikuwa kauli ya mwisho ya Prince Mpumelelo Dube kuweza kuzungumzia kuhusiana na sakata lake hili la Azam FC kuomba kuvunja mkataba na klabu yake ya zamani, na pia aliweza kuandika barua ya kuweza kuwashukuru wachezaji na timu yake kwa ujumla. Sasa unaambiwa kwamba uongozi wa Azam FC umesema kwamba utatoa msimamo wake mapema hivi karibuni kuhusu uamuzi wa mshambuliaji wake Prince Dube aliyeandika barua ya kutaka kuondoka klabuni hapo ikifikapo mapema kabisa wiki hii. Hata hivyo, taarifa zilizopatikana zinasema kwamba mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara ndio wanatajwa kumuinda mshambuliaji huyo ambaye amekuwa na kiwango bora kila anapokutana vigogo wa soka nchini. Unaambia mshambuliaji huyo amekaliliwa akisema kwamba anataka kujiunga na timu yenye malengo Ya kutoa ubingwa na anaiona Azam FC ni klabu isiyokuwa na ndoto hiyo, huku ikishangazwa na viongozi wa klabu hiyo wakiwa na mapenzi ya Simba na Yanga. Sasa ukitizama katika sakata hili, Simba Sport Club ni hawapo kabisa katika mlolongo huu wa kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube, lakini Young African wanaonyeshwa kwamba ndio watu ambao mara kadhaa wamekuwa wakitajwa katika sakata hili kwamba Mpumelelo Dube anakwenda kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Lakini ukitizama kwa kauli ya Dube kwamba anahitaji kutoa vikombe, na Yanga pia imo miongoni mwa zile timu ambazo zinatoa vikombe. Ukichukua Simba na Yanga, basi Yanga na yenyewe ikiwemo katika orodha hiyo. Tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayoweza kujiri.